Fortune Inn ni hoteli ya kisasa ndani ya mji wa Tunduma iliyopo chapwa Panon. Ukifika Panoni utakutana na bango kubwa linaloelekeza hoteli ilipo. Fortune Inn Hotel ina huduma bora za kisasa za hali ya juu kama vile vyumba vya kisasa vyenye free wifi, huduma za chakula zinapatikana wakati wote kama vile breakfast, lunch na dinner. Huduma ya vinywaji ndio usiseme, utapata moto na baridi. Fortune Inn ina parking kubwa, yani maegesho ya magari yenye ulinzi wa kutosha na usalama wa kutosha kwa ajili ya mali za mteja. Lakini pia tuna mazingira mazuri kwa ajili ya picha maalum za harusi, waimbaji na waigizaji. Ili kupata maelezo, piga simu namba 0676 674 339 na 0753 674 339. Email infortune2022@gmail.com. Fortune Inn, we give you the best. Nyote mnakaribishwa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mliopo mbele yangu kama mmenuna kidogo. Sasa kama mmenuna, mimi sijanuna kutokana na mambo mazuri niliyoyaona huko ndani. Ndugu mkurugenzi na mmiliki wa Fortune Inn Hotel, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tunduma, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, wakuu wa idara na vitengo pamoja na wataalamu, viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa mliopo, viongozi wa dini, waandishi wa habari mliopo, wafanyabiashara na wawekezaji wote wa aina mbalimbali, wageni waalikwa na wananchi mliofanikiwa kufika na kushiriki uzinduzi huu siku ya leo, nawasalimia tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Kipekee napenda kumpongeza mmiliki na mwekezaji wa Fortune Inn ndugu Mawazo Andembwisye Mwakabungu kwa uamuzi wake wa kuwekeza rasilimali fedha kwenye ujenzi wa hoteli hii tuliyoizindua leo, ambayo sote tunaamini itatoa mchango mkubwa katika kuhudumia wageni mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi kwa viwango vya ubora wa hali ya juu, ukizingatia mji wetu wa Tunduma upo mpakani kati ya nchi yetu na nchi jirani ya Zambia. Mnapojitokeza wawekezaji kama wewe na kuwa serious kwenye uwekezaji kama hivi tunavyoona, serikali tunafurahi, tutawaunga mkono, tutawalinda na kuwatetea. Na wito wangu zaidi ni kwamba natamani hii iwe mwanzo. Fikiria kufanya uwekezaji mkubwa zaidi na mzuri zaidi, sio kama huu tu, bali hata zaidi ya huu, japokuwa pasipo kutafuna maneno. Ukweli ni kwamba wewe ni mmoja ya wawekezaji wa hoteli zilizo bora kabisa katika mji wa Tunduma. Mimi kama mkuu wa wilaya, kama kiongozi wa wote, na ninahitaji yeyote aliyewekeza afanye biashara, siwezi kusema hoteli yako ni bora zaidi, ila inatosha kusema ni moja ya hoteli bora kabisa zilizopo kwenye mji wa nini? Wa Tunduma. Nina hakika mtu akifika akahudumiwa kwenye hoteli hii hata sita kurudi tena, ikiwa tu leo itakuwa maintained siku zote, ikiwa tu utakuwa na kauli mbiu kwamba kila siku hoteli yako ionekane kuwa ni mpya kama ilivyo leo, iwe mpya kwa maana ya majengo, mazingira, muonekano wake, ambayo ni swala la utunzaji, management, lakini iwe mpya kwa maana ya customer care. Hilo ni jambo kubwa sana, customer care. Kwa Kiswahili tuseme huduma kwa wateja, sio huduma Kwa wateja. Bahati mbaya wale uliowaajiri saizi wamekaa mbali, lakini hapo nilikuwa nimepanga niwakumbushe kwamba kawaida mojawapo ya kitu kinachouzwa kwenye hoteli ni pamoja na huduma. Yaani ile bei unayonipangia ile, mimi nanunua kama ni bia au ni soda, lakini nanunua na huduma, namna unavyonijali baada ya mimi kufika, namna unavyonikaribisha nikifika hapa getini, nikija niko na gari, unaniacha mimi mwenyewe nabeba mzigo mpaka chumbani na uvuta, au unaupokea unanipeleka reception. Tangu hapo unanifanya mimi nione nina sababu ya kuwepo hapa, na hiyo ni sehemu ya gharama ya mimi kuja hapa hotelini. Tuko pamoja jamani? Na mimi ni mteja mzuri kidogo wa mambo hayo. Alafu na nimekaa siku mbili siku tatu, ninapoondoka hata nikishika bahasha tu unakuja kunipokea. Unipokei sio kwa sababu ni DC, kwa sababu ni mteja. UDC wangu hauli, ila hela niliyoiacha ile nilipolipa ndio yenyewe unayoitaka. Na yeyote anayekuwa amekuja hapa, kwa sababu sijaona mmesema kuna bei ya mkuu wa mkoa, kuna bei ya DC, ila kuna bei ya mteja, kwamba kuna chumba cha 30,000 ambacho mimi sehemu nyingine nimezoea nalala kwa 50 kwa kweli. Kuna chumba cha 40,000 nimekiona ambacho mimi sehemu nyingine nimezoea nalala zaidi ya hapo. Kuna chumba cha 50,000 ambacho mahala pengine mwenyekiti ni shahidi, tunalala kwa bei kubwa zaidi. Wote tunalipa kama wateja. Kwa hiyo mteja yeyote akija hapa anapenda awe treated kwa kiwango chake, ajisikie kweli nimekuja hapa ni mfalme, mteja ni mfalme, ionekane sasa. Kwa nini? Kwa vitendo. Nafikiri meneja amenisikia, na ndio management inataka uimara siku zote kwenye maeneo hayo. Customer care. Wakati mwingine sisi tunakuja, unafika nyumbani unakuta mkeo amenuna au mmeo, sijui mkeo, lakini wanawake hizo tabia hawana sana za kutoka kwa sababu wewe umenuna. Ukijinunisha yeye hatoki, anapambana tu. Ila sisi nikafika umenuna, unasikia mama mkurugenzi, umenuna. Sasa habari mke wangu, nzuri. Chakula nimeweka. Nabadilisha nguo, kama nilikuwa nimevaa kaunda suti zangu nimetoka huko, navaa kawaida, natoka nakuja hapa. Hata ukija hapa usimkute mhudumu tena amenuna. Si ndio hivyo jamani? Baada ya kusema hayo sasa, naomba nitamke kwamba baada ya shughuli yote iliyofanyika, sisi tumefurahi sana. Lakini kabla sijatamka, nilikuwa nataka niongezee maeneo mengine ni yale ya chakula na vinywaji. Vinywaji vyote viwepo, chakula kiwe kizuri na usafi. Hapa mkurugenzi, ni mahala bora na pazuri sana. Ninatoa wito kwa wanatunduma, nje ya Tunduma, pamoja na maeneo mazuri tulionayo ndani ya Tunduma. Hapa Fortune Inn ni mahala bora kabisa, tunawakaribisha. Na mimi nasema tumefungua rasmi, mimi na wenzangu tuko tayari kuenjoy mema ya hapa. Asanteni sana.